Karibu tena mtazamaji, na shukran kwa kuendelea kutazama Nuru ya Nyota awamu ya saa 3. Licha ya serikali kufanya juhudi na kuweka mikakati ya kufikia 10% ya misitu kote nchini, imebainika kwamba washikadau hawajibiki kikamilifu katika kuhakikisha kwamba miti hiyo inalindwa baada ya upanzi.
Ni kauli yake afisa kutoka idara ya misitu kaunti ya Busia Frederick Eseme, ambaye amezungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa idara hiyo wakati wa hafla ya upanzi wa miti katika shule ya upili na ya msingi ya Machakuse na ubunge la Teso Kusini kaunti ya Busia iliyofadhiliwa na benki moja hapa nchini, na kuelezea kusikitishwa jinsi idara hiyo imepanda idadi kubwa zaidi ya miti japo 90% imeharibika.
Unasimama karibu na shimo moja.
Eseme amesema kwa kiasi kikubwa cha miti hiyo huharibiwa na mifugo mbali na kukosa kutunzwa, hali ambayo inalemaza juhudi za kuwezesha Kenya kuwa na 10% ya misitu.
It is only through this tree planting exercise that we might make it possible to adopt and live with the current challenges of climate change. We have done some of these projects elsewhere as a department, but to our disappointment, you go to a school, do a tree planting exercise, you plant to a tune of more than 5,000 trees. Then when you go back to make an inspection, you find out that maybe less than 100 trees have survived. You find out that the low rate of tree survival is as a result of invasion by the livestock around the community.
Akiongea katika hafla hiyo, naibu kamishna kaunti ya Busia na ubunge la Teso Kusini Willy Cheboi amesema kwa njia pekee ya kuwezesha miti ambayo inapandwa kukua ni kutumia taasisi za serikali, mbali na kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutunza na kupanda miti kwa wingi.
Since our aim is to achieve 10% forest cover, we are now moving into the stage of having tree planting as a community-driven initiative, so that we encourage people to establish community nurseries. We encourage our farmers every season as they are preparing to plant crops, they also put in the budget planting of trees. You go to the market, you buy sugar, you buy tea leaves, you have got a change of 20 shillings. You can go back home with 2 seedlings and you will buy. You can put trees in your compound, you can put trees in your farm, you can put trees along your perimeter fence. Even the school children who are here, when you go back home, I want you to tell your parents, as they are buying for you a pen, an exercise book, request them, "Baba, mama, ningependa ninunue miti mbili, niende nipande nyumbani."
Kwa upande wake, afisa misitu eneo bunge la Teso Kusini Elijah Ndenge ametaja baadhi ya athari zinazotokana na ukosefu wa miti na utunzaji wa mazingira, ikiwemo mabadiliko ya hali ya anga, mafuriko ya kila mara, hasara zinazotokana na upepo mkali, miongoni mwa zingine.
The trees play very important key roles. You have been hearing of various events happening across the country, whereby due to climate change, you find that the rains are raining abnormally with very strong wind. And you find that most of the schools during that time, they face a lot of challenges. You find that the school roof has been blown off by the wind, the office has been blown off by the wind. So many people have been displaced from their homes because of the heavy rains and wind. If we continue with this, we can bring the rainfall pattern to where it used to be.
Wakati huo huo, meneja wa benki moja mjini Malaba ambaye ameandaa hafla hiyo, Ali Boru, amesema kuwa amelenga kupanda miche kwa zaidi ya shule 16 eneo la Teso, mbali na kushirikiana na jamii kutunza mazingira.
I'm happy to tell you that as Equity Branch Malaba, we have already begun planting trees. Last year we planted 3,500 as a branch, Malaba branch in Chamasiri TTI. This year we are willing to plant 23,300 trees. As a Malaba branch, we have chosen 16 institutions. The reason why we choose the 16 institutions because institution has a board of management. We have signed a partnership agreement with the school principals to take care of those seedlings.
Unapotaja mazingira, kinachokuja kwa akili cha kwanza ni miti, na pasipo na miti basi mazingira ni mbovu.
Na hii huenda ikapelekea vyote vilivyo hai kuangamia. Ndiposa serikali ya Kenya ilianzisha mchakato wa kuhamasisha wenyeji kuweza kupanda miti ili kuafikia malengo ya 10% kote katika taifa la Kenya. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran Robert Malala. Mbali na hayo, viongozi wa chama cha ANC eneo la Magharibi wame